Baada ya kusambaa kwa barua rasmi kutoka kwa mmoja wa wadhamini wa klabu hiyo, kampuni ya GSM, kuamua kubaki katika makubaliano ya mkataba na klabu hiyo na kuachana na matumizi ya ziada waliokuwa wakitoa katika uendeshaji wa timu. Katika barua hiyo ambayo inaonesha GSM amefanya mambo mengi ya ziada zaidi ya makubaliano ya mkataba wao na Yanga, ikiwemo swala zima la usajili kwa baadhi ya wachezaji kama Bernard Morrison, Ditram Nchimbi, Adeyum Saleh, Haruna Niyonzima, sambamba na kumleta kocha wa kigeni na msaidizi wake. Kitendo cha GSM kutangaza kwamba hawatotoa msaada wa ziada kimeleta mitazamo tofauti kwa mashabiki na kuona kama uongozi wa klabu hiyo tatizo kwa GSM hivi sasa. Lakini watu pengine mitazamo ilikuwa tofauti. GSM hakujiondoa Yanga,
Yeye alisema anatekeleza jukumu lake la kimkataba.
anatekeleza jukumu lake mama la kimkataba, lakini tafsiri watu wakaanza kuiweka kwamba kama vile mtu ambaye amejitoa. Kwa hiyo watu wa kwanza walikwenda tofauti,
Walimtafsiri vibaya.
walimtafsiri vibaya. Yeye alibaki kama kwenye majukumu yake, akusema anavunja mkataba, alisema nabaki kwenye majukumu yangu ya makubaliano ya kimkataba, ingawa kuna mambo mengi ya ziada aliyafanya nje ya makubaliano ya kimkataba,
Akusema anavunja mkataba na ambayo alikuwa ya makubaliano, na akasema
Ataya.
anasitisha.
anayasitisha yale kwa sababu yale ni hiari bado, hata sasa hivi bado anabaki ni hiari, akayafanya au asiyafanye, akayafanya,
Yali anaweza akaamua kafanya asifanye, na ndio maana aliamua, na ndio maana imefika muda anaamua kuacha, anabaki kwenye mambo ya msingi ya kimkataba.
anaamua kuyaacha. Lakini ya msingi pengine labda katika ile barua yake kipengele ambacho kimeonekana kuona sasa kama vile ni vitu tofauti, kuna eneo ambalo katika hiyo barua ambalo linaonyesha kwamba wameeleza mambo mengi waliokuwa wanayafanya katika timu hiyo ya Yanga, mambo ambayo wameyafanya sasa hivi. Ningeisoma barua nzima lakini naona muda nao. Ila kuna wengine hawajabahatika hata kuiona eh.
Sio watu wote wanatumia mitandao ya kijamii,
Inawezekana kweli nafahamu kuna kweli inawezekana kuna ndugu zetu fahamu wako Geita kule
sio watu wote wanatumia Instagram.
Isome angalau vipengele muhimu watu wavisikie.
Buchosa. Okay, labda ngoja ni kwa haraka haraka tu kwa kutumia spidi kidogo kubwa hivi. Hebu nipitie kwanza haraka afu watu watagundua pengine wapi ambapo pengine watu labda walitafsiri tofauti. Bana, hii inaenda kwa mwenyekiti wa klabu ya Young Africans Sports Club, ndugu yahusu mkataba wa Young Africans Sports Club na GSM Tanzania Limited, husika na kichwa cha habari hapo juu. Kwa heshima na taadhima, nachukua fursa hii kushukuru uongozi mzima wa klabu yetu ya Young Africans, timu ya wananchi, kwa ushiriki wenu kwenye mambo kadha wa kadha katika kuirudisha heshima na kutatua changamoto nyingi zilizokuwa zinaikabili klabu yetu. Ikumbukwe kuwa changamoto nyingi ziliikumba na zinaendelea kuikabili timu yetu, na sisi tulijitahidi kuzitatua ingawa hazikuwa sehemu ya mkataba wetu. Nazo ni: moja, kumrudisha Lamini baada ya kukatiza mkataba wake. Mbili, kusajili wachezaji wa nyongeza katika kuongeza nguvu klabu yetu akiwemo Bernard Morrison, Ditram Nchimbi, Haruna Niyonzima, Adeyum Saleh. Tatu, kuwaleta na kulipa gharama zote za kocha mkuu, kocha wa mazoezi na viungo. Gharama hizo pia ni pamoja na mishahara, usafiri wa ndani, nyumba, tiketi za kwenda na kurudi makwao, yani Belgium na Afrika Kusini. Nne, kulipa mishahara. Tano, kulipa bonus za ushindi katika mechi zote timu iliposhinda kuanzia mwezi Desemba 2019, pamoja na ahadi kubwa ya ushindi kwa mechi ya watani wa jadi na kuitekeleza baada ya ushindi huo. Sita, kulipa gharama zote za camp, yani hoteli kwa timu kuanzia mwezi Desemba 2019. Saba, tiketi za ndege kwa wachezaji na viongozi. Nane, kulipa na kugharamia uwanja wa mazoezi kwa ukamilifu wake. Hii ni pamoja na ukarabati wa uwanja na ununuzi wa vifaa vya mazoezi. Tisa, kulipa madeni ya nyuma ya usajili wa wachezaji. Hayo mambo tisa ambayo wameyatekeleza yako nje ya kimkataba. Sawa. Aidha, yote hayo yamekuwa yakifanyika kwa mapenzi mema kwa klabu yetu bila kujali gharama nyingine na kubwa tunazo zilipa. Pia katika kuelekea mabadiliko ya kiuendeshaji wa klabu, GSM ilitafuta mtaalamu, yani consultant, kuja kushauri na kusaidia mabadiliko ya kimfumo pamoja na kupata timu kubwa barani Ulaya itakayokuja kuwa ni timu rafiki katika kukuza maendeleo ya idara zote katika klabu yetu. Consultant huyo yuko tayari na timu hiyo pia iko tayari kuja kuanza ushirikiano kwa gharama za GSM. Lakini kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa baadhi ya viongozi. Hapa sasa nafikiri ndo palipoleta shida.
Lakini kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa baadhi ya viongozi kuwa GSM imekuwa ikiingilia majukumu yao na wao ndio wenye mamlaka hayo waliokabidhiwa na wanachama. Kwa masikitiko makubwa, kauli hizi pia zimekuwa zikitekelezwa kivitendo. Usimamizi wetu imekuwa kwenye yale tu tunayogharamia na kamwe hatujawahi kutaka kujua mapato wala matumizi ya chanzo chochote cha Yanga. Ikumbukwe pia GSM imejitolea kwa hali na mali katika kuleta Yanga yenye maendeleo yake binafsi kupitia wanachama, na kamwe GSM haina nia ya kupoka madaraka wala timu kutoka kwa mtu yoyote. Yanga ni ya wananchi na itabaki kuwa ya wananchi. Kwa barua hii GSM itabaki kuwa mdhamini wa Yanga kimkataba na kutekeleza yale tu yaliyo kwenye mkataba na kuachana na yote yaliyo nje ya mkataba. Aidha, kwa niaba ya GSM tunaomba radhi kwa yeyote ambaye alikwazika na ushirika wetu katika kujenga klabu yetu, na tuliyafanya haya kwa mapenzi mema. Tunawatakia kila laheri katika mapambano ya kuijenga klabu yetu na tutaendelea kuwa sehemu ya mabingwa wa kihistoria daima, mbele nyuma mwiko. Imesainiwa na Faisal Mohamed, Project Executive, GSM Group of Companies.
Okay.
Ndio barua hiyo leo.
Kwamba
Hali ya hewa ikachafuka kutokana na hii barua. Nafikiri hapa kwenye hiki kipengele kuna baadhi, kumekuwa na malalamiko baadhi ya viongozi wa GSM imekuwa ikiingilia majukumu yao na wao ndio wenye mamlaka hayo waliokabidhiwa na wanachama.
cha ya
Kwa hiyo hapa kuna baadhi ya viongozi waliochaguliwa wale ndio ambao wanaonekana kuna baadhi wamekuwa wakicomplain kwa namna
kwa namna ambavyo GSM
anavyofanya shughuli zake anayoyafanya,
anazozifanya. Kwa hiyo haya ziada.
hasa nafikiri haya ya ziada
Nafikiri hapo ndo kwenye shida hapo, na lazima hilo liwekwe sawa, kwa sababu mimi ninavyofahamu mashabiki wa mpira wanapenda sana mteremko.
ndio hapa
Umeelewa? Na hiyo ilileta taharuki kwa sababu wanaamini kwamba Yanga bila GSM haiwezi kuwepo Yanga, si ndio?
Ndio tafsiri yao ya kwanza ilikuja.
Ndio tafsiri yao ya kwanza. Mimi nafikiri cha muhimu ni kurudi kwenye point ya msingi, na wakiweza kukaa chini au viongozi ambao naona wanazungumzwa, wanajaribu kuhoji, hoja zao zina mashiko, kwa sababu mimi ninavyofahamu namna mashabiki wa mpira na hizi sinema zetu zilivyo, watu wanawaza nini?
Mm. Mm.
Walio wengi wanawaza, kwa mfano wanaamini wanalipa mishahara, anafanya nini, si ndio? Lakini wale ambao wanajaribu kuuliza, nafikiri walikuwa wanataka kujua mipaka ya huyu inaishia wapi, na wao kama viongozi ambao wamepewa dhamana na wanachama wana jukumu gani? Umeelewa? Unaelewa vizuri sijui?
Mm.
Nakuelewa.
Kwa hiyo hapo ndo mimi naona kuna hoja ya msingi kabisa, na watu wengi wasio wakaikimbia wakakimbia kwenye mambo mengine.
Kwa hiyo hawa waliokuwa wanahoji nao wana hoja ya msingi.
Wana hoja ya msingi kujua kwamba huyu sawa, hawakatai hizo benefit anazowapatia, lakini hizo benefit anazowapatia anawapatia kwa misingi ipi? Kwa mfano ukisoma hayo maelezo ukisikia vizuri, si ndio? Kwamba kasajili wachezaji, ameleta makocha, kitu
Mm.
Hivi vipengele 9 alivyofanya vya ziada.
kizuri amefanya vya ziada.
Mm.
Kumbuka ashafanya, alafu kabla hajafanya Yanga ilikuwa na wachezaji na viongozi hao wao, Yanga walikuwa na kocha na viongozi hao wao, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Ila huyu akaona kwamba labda quality na ubora wa coach, benchi la ufundi inahitaji kuboreshwa,
Au aina wachezaji waliokuwepo
Mm.
aina wachezaji waliokuwepo tuboreshe, ni jambo jema
tuboreshe.
Mm.
kabisa, si ndio?
Mm.
Lakini sasa huo mchakato wa haya kuyatekeleza, wamekaa pamoja wote wakakubaliana, kwa sababu viongozi waliokuwepo Yanga waliokuwepo mwanzoni na wachezaji na makocha na vitu vingine vilivyokuwepo, Yanga ilikuwepo, hajawahi kushindwa kucheza mechi, si ndio?
Mm.
Viongozi walikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa ndani ya uwezo wao. Kwa anapokuja mtu kuja kusaidia ni jambo jema, lakini kwa mfano hapa sasa hivi taharuki inakuja kwa sababu huyu tayari kina Morrison wapo, kina Nchimbi wapo, kocha mzungu yupo, anatakiwa alipe mshahara na yeye ndiye aliyewaleta, analipa mishahara yeye.
Mm. Mm.
Sasa akisema hawalipi inakuwaje?
Akisema walipi, ilo deni linaenda kwa nani?
Itakuwaje?
Si inabidi liende kwa uongozi.
Mm.
Lakini uongozi ndo hapo unapokuja labda wakati mwingine kuhoji kwamba ikitokea sawa ameshafanya ni mazuri,
Nani
Mm.
yanakuja kusaidia kuongeza labda thamani, si ndio?
Mm.
Je, hayupo, Hizi gharama
Nani atabeba?
nani anabeba? Hilo mashabiki wanawaza. Kwa ndio maana nikasema sisi tusipelekwe na upepo. Si ndio? Turudi kwenye hoja ya msingi.
Ya msingi.
Na nafikiri au baadhi ya viongozi unajua kwenye kamati ya utendaji nafikiri watakuwa wametofautiana.
Hapa tayari washapasuka. Kwa mazingira yanaonekana wamepasuka ile kamati ya utendaji.
Umeelewa eh? Na wanachofanya ni kitu kizuri kabisa cha kiwa na michezo, si ndio? Lakini je, namna inavyofanyika wamekubaliana wote?
Labda mfano kabla Yanga walikuwa na kocha alikuwa Mkwasa na Maulidi.
Baada ya kuondoka Zahera alibaki, alikuwa Mkwasa kwenye benchi la ufundi.
Mkwasa akawa na Saidi Maulidi, si ndio walikuwa wanaendesha. Nakumbuka mpaka mechi ya mwisho kucheza Yanga na Simba raundi ya kwanza.
Ambayo iliisha kwa sare.
Lakini baadaye ilivyokuja dirisha dogo pale ndio ikafanyika sasa changes. Okay. Uongozi una kamati zake na una namna yake ya kufanya kazi, kwa sababu mwisho wa siku mzigo wa gharama kama hivi sasa anakuja anasema yeye alipi. Nani alinegotiate mikataba na wachezaji wapya? Nani alinegotiate na malipo ya kocha? Si umeelewa? Kwa sababu inawezekana uongozi bwana, wewe umenegotiate na kocha, alafu leo mzigo wa kulipa uje kwetu. Si umeelewa? Si unaelewa nasema
Wakati mwanzoni sisi tulikuwa na mwalimu ambaye tunahisi kwamba kwa uwezo wetu
tunaweza
Tunaweza tukamlipa.
tunaweza kumlipa.
tukamlipa he. Kwa hiyo inawezekana kaongeza thamani gharama ya uendeshaji wa club, alafu unakuja unatoka wakati wenyewe pengine walikuwa na plan ya kuifanya Yanga ijiendeshe kwa gharama fulani ambazo wataweza kuzimudu. Umeelewa?
Inaingia akilini
Kwa hiyo hata wa viongozi wachache wanaohoji hawatakiwi kuwaona kama ni tatizo ndani ya Yanga.
Au kuwaona ni maadui.
Wasiwaone maadui, waangalie namna ya kutafuta solution ili mambo yaweze kwenda. Kwa sababu leo katishia, narudi kwenye utaratibu wangu hapo. Sasa wewe bwana umeshatuletea kocha mzungu huyu. Wewe ndio umekubaliana naye mshahara wake dola 8,000. Wewe ndio umeenda kuzungumza naye umetuletea, sisi tumemuona sawa, sisi tumempokea kocha. Unatuambia leo tumlipe sisi, wewe haupo. Sijui umeelewa?
Ile
Ndio maana pengine viongozi walikuwa toka yale mambo yanapotekelezwa ushirikishwaji. Tunaenda kumchukua kocha tutamlipa dola 8,000. Sasa bwana unatuletea kocha huyu, unamlipa. Wewe haya mambo hayapo kwenye mkataba. Siku ukiondoka huyu sisi tutaweza kumlipa? Bwana tuzungumze. Hebu tutafute kocha 5,000, dola 5,000.
Ambaye anaendana na hata usipokuwepo.
Ambaye klabu hata siku ikitokea emergency sisi tutaweza kumlipa.
hata siku si tuna uwezo wa kuendelea na maisha.
Kwa sababu hizi gharama unazoziongeza hazipo kwenye mkataba. Ni jambo jema unalileta, lakini ni gharama zinaongezeka. Unajua yani Yanga inawezekana imekuwa uendeshaji wake ni ya gharama kubwa tofauti na ilivyokuwa kabla ya dirisha dogo. Naweza yani hicho kitu kabla ya dirisha dogo la usajili, inawezekana uendeshaji wa Yanga ulikuwa ni gharama yake labda inaweza kwa mwezi kaendeshwa kwa milioni 300, lakini nao inawezekana kwa mwezi katakiwa endeshwe kwa milioni 500.
Hilo ni kweli.
Je, hizi milioni 200 gharama ilivyoongezeka hapa kwenye michakato ya dirisha dogo, wali negotiate sambamba na uongozi uliopo madarakani? Otherwise hawa wachezaji wana mkataba wa miaka miwili. Wewe bwana tubadilishe terms za makubaliano ya mkataba wako na sisi, uendelee kubaki kuwepo Yanga kwa muda wa miaka miwili mpaka hawa watu waliokuja gharama mpya zitakapokuwa, maana baada ya miaka miwili sasa tuanza kuangalia, bwana sisi hatuna uwezo bwana, tumefanya kazi na wewe miaka miwili, tunashukuru sana, kwa heri bwana. Kwa sababu hivi vitu unajua vilishatokea kipindi cha nyuma, sio vitu vipya.
So wala sio mara ya kwanza.
Ishatokea hata kipindi cha Yusuf Manji. Signing fees ikaanza kupanda, umeelewa?
Mishahara
Mishahara ikaanza kuwa mikubwa, timu zikajikuta sasa inaendeshwa kwa gharama kubwa.
kubwa.
Leo ukiambiwa kiongozi wanaweza kwa Yanga anatangaza uchaguzi, mtu kwenda kugombea pale uongozi anaogopa, anarudi nyuma, anaona akiangalia vyanzo vya hizi timu, uendeshaji unatakiwa 500 per month.
Anarudi nyuma zile gharama zile.
Kwa hiyo unaona kabisa ni
Vyanzo vyake anaona hapa milioni 120.
gharama kubwa, anarudi nyuma.
Anasema bwana, ukitaka mimi nije kuongoza hapa nihakikishie niwekee deposit kwenye account bilioni 3, afu ndio mimi nije kuwa mwenyekiti wa hii timu. Kwa hiyo kuna mahala, lakini nafikiri ni namna tu ya kuelewana.
Na wakati mwingine
Ila ili jambo sio kwa Yanga tu. Hata upande wa pili walishatingishwa tu kidogo, watu kilo zikapungua.
na hizi issue ndio maana leo Sodi Nkwabi hayupo Simba. Sodi Nkwabi si walimchagua Simba kwa mfano, walipigiwa kura mwenyekiti, lakini kwa nini hayupo leo?
Kwa kupigiwa kura kabisa.
Si pressure ilitengenezeshwa na mazingira ambayo yameshawekwa kwamba Simba bila Mo haiwezi kusimama.
Haiwezi kwenda.
Kwa hiyo Swedi akaonekana, umeelewa?
Akaambia bwana wewe tupishe. Kwa hiyo hata hapa tunapokwenda
Kwa hiyo
usishangae kesho ukasikia pressure zinaanza, Msola Mwakalebela na kamati yako hatuwataki Yanga.
anapigisha mtu show.
Ili nakwambieni. Msishangae kesho kesho kutwa mkasikia watu wanaanza Msola na wenzio watu wataki Yanga, tuachieni Yanga yetu.
Tupe odds. Tupe odds, tuweke mzigo.
Eh?
Toa odds.
Sasa odds nikitoa kubwa sana mtapiga.
Wabeti watu.
Odds yangu natoa 1.5 tu.
Kwa hiyo possibility ni kubwa ya hilo kutokea.
Kwa sababu unajua ndio maana yake ukitoa odds 10
Sema unajua Lombano, mimi nafikiri lazima tubaki kwenye misingi. Unajua hivi vilabu ukitaka kuvisaidia tuache siasa. Umeelewa eh? Tubaki kwenye misingi kabisa yani. Una mara nyingi ujue bana kuna kuwa na watu wengi sana ambao wana maslahi yao madogo madogo, umeelewa eh? Ambayo sio maslahi ya club.
Of course.
Na huwa wanapokuja watu ambao wana maslahi ya vilabu na kuna watu ambao wana maslahi ya, unajua vilabu ni platform.
Ya club. Hawawezi kudumu.
Ukipata nafasi ya kuwa Simba Yanga, brother, ni opportunity kubwa kwako, kwa sababu ukiwa Yanga inakupa nafasi ya kukutana na watu. Yanga inaweza kukupa access ya kwenda Ikulu ukiwa Yanga. Ukiwa Yanga unapata access ya kukutana na mawaziri, kukutana na watu wengi. Kwa hiyo unapokuwa nafikiri unaelewa eh?
Unapokuwa hizi Yanga na Simba
Yanga na Simba zina maslahi mapana ya watu binafsi.
zina benefits nyingi sana ambazo nyingine kuna za moja kwa moja na zile ambazo sio za moja kwa moja.
Kwa hiyo lazima mwisho wa siku sio za moja kwa moja.
Wewe unaweza kumuona mtu huku mbele anakuja anafanya mambo makubwa sana, lakini kumbe through mgongo wa hiyo timu Simba au Yanga, anachoingiza huku nyuma na anachokuja kutoa huku men ni theluthi tu. Sasa anachoingiza huku unaweza unahisi kwamba itakuwa, lakini no, kwa shughuli zake zingine, bwana vipi? Bwana mkurugenzi wa Simba bwana, wa Yanga bwana. Bwana na container zangu, unajua bwana. Hii bwana mmoja tuleta vifaa hivi Simba sio Yanga tuleta hivi na nini? Watu wanapitisha mizigo yao through hizi timu.
Kwa hiyo nafikiri la muhimu, wacha hiyo ni fursa kila mtu anaitumia, ni jambo jema kabisa, lakini inapokuja kufika hatua hii ya kwanza
Anaitumia.
Kutishana tishana.
kutafuta mazingira ya kugombana sio jambo jema. Kwa sisi kama wadau au vipi, wakae chini, umeelewa?
Wakae chini.
Wakae chini waone namna kuisaidia timu, wasifike hatua ya kupigana shoti, umeelewa eh?
Uongozi kumuona huyu afai atoke, mimi nibaki.
Kwa hiyo wanapohoji, kwa mfano viongozi wanapohoji, wanahoja, wasikilize, mwagi kwa hoja, msifike hatua ya kutafuta nguvu nyingine ya ziada ili kuweza kutetea hoja yako au ionekane wewe ndo nani
Wawaeleweshe. Kwa sababu mifumo mingine ya kifedha inawezekana unapitisha huko unafanya hivi, lakini itakayokuja kufanya mambo ya auditing watakaulizwa wale waliopo madarakani. Simenielewa?
Ya manake wale viongozi ambao wamechaguliwa wapo na wanajulikana, haya ndio majukumu yao. Kwa hiyo wao ndio ambao wataulizwa kwa yoyote ambayo yatakayojitokeza.
Sasa kwa mfano, yani unauliza kitu kimoja, Njenge, sisi tunafanya kazi hapa Clouds, sawa? Mishahara yetu inalipwa kupitia akaunti na kwenye moja ya hizi benki, si ndio? Na ule mshahara unaona kabisa umetoka kwenye akaunti ya Clouds Media Group umeingia kwenye akaunti yako wewe staff. Lakini unashangaa hizi timu unakuta mshahara unatoka kwenye Mbwiga Mbwiguke Company Limited unamlipa mchezaji.
kwenye gunia.
Sasa unapokuja hii inakaje wataalamu wa kimahesabu?
Sijakuelewa.
Sasa
Sisi tupo hapa Clouds, tunalipwa kupitia Clouds Media Group.
Si ndio nakulipa?
Na unapoenda unapoona ule mshahara wako umeingia, ule mshahara unaonekana kabisa umetoka Clouds Media Group umekuja umeingia kwenye akaunti yako Alex Luambano. Lakini sasa kwenye hizi timu unachokikuta wakati mwingine mshahara baada utoke kwenye akaunti ya club ya Simba au ya Yanga au ya Mbwiga Mbwiguke,
Sijakuelewa. Unatoka
Kwenye akaunti binafsi
inatoka kwenye taasisi nyingine inakuja kumlipa mchezaji.
nyingine.
okay.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe baada ya mshahara wako kutoka Clouds au kutoka Clouds, unafanya
Na
Unatoka.
kazi Clouds lakini unalipwa na taasisi nyingine.
nyingine
Mimi nafanya kazi Clouds, afu mshahara wangu wewe unaingia kutoka kwenye
Oh.
nafikiri Shafi
taasisi nyingine.
Sijakuelewa.
ndio inawezekana hii ndio iliyoleta issue ya financial fair play.
Sasa watu wa kimahesabu, watu wa financial wakija hapa wanafanyeje mahesabu?
Ndio maana nakwambia ndio iliyoleta financial fair play barani Ulaya. Nafikiri huku ndiko ambako Alex anaelekea kwamba hela ya mpira iendelee yani hela ya mpira itumike ndani ya mpira. Yani isitokee hela ambayo ni tofauti ikaingia kwenye hii mifumo nje ya utaratibu wa
Nishakuelewa vizuri. Yaani kwamba kwa mfano wao wanavyosema kwamba wametoa pesa kuja kusajili, wameleta kusaidia kulipa hoteli, imetoka wapi?
Kwa mujibu wa vile vyanzo vya Yanga, hii hela imetoka wapi?
Kwa hiyo itakiwa kama inatoka huko ilipo iingie Yanga, alafu Yanga ndio finance hizi shughuli zote.
Akaunti ya Yanga ifanye shughuli za Yanga. Shughuli na ndio ionekane sasa pale.
Yaani hiyo sasa
Hizo ni process za nini, sio za mifumo ya kifedha.
okay.
Ndio hiyo sasa mshahara una mimi nacheza sijui nini Kimbangulile United. Mshahara wangu unatakiwa utoke klabu ya Kimbangulile United. Mshahara wangu usionekane kwenye akaunti yangu umeingia, umetoka kwenye Njenge United, Njenge Company Limited.
Kutoka kampuni tofauti.
Si umeelewa hapo? Ndio maana kwamba mzigo unaingia kwenye club, club inafanya taratibu za hizi signing fees, okay.
Alafu
Unajua kuna vitu vingine inaweza kana mimi naweza nikawa kwa bwana mimi nitawasajilieni mchezaji. Unaelewa? Hiyo inawezekana ni makubaliano, lakini ile negotiation na mikataba inatakiwa ni uongozi wa halali uliopo madarakani ndio uingie makubaliano na mchezaji.
Lakini Rwambano hata hiyo, kwa sababu kwenye mkataba sign on fee ni kati ya mchezaji na club.
Of course.
Kwa hiyo hakuna sehemu inaandikwa kwamba club kwenye mkataba wa mchezaji kwamba Alex anatoa sign on fee milioni 10, alafu club ndo inalipa mshahara wa mchezaji. Kwa hiyo contract ni kati ya mchezaji na club. Kwa hiyo benefit zote za mchezaji lazima zitoke klabuni.
Na club. Usitokee klabuni.
Zisitoke, yani kusiwe na namna nyingine yoyote ambayo inamuhusisha mchezaji.
Lakini sasa kwa vilabu vyetu hivi vitu vinafanyika?
Hasa natakiwa vifanyike kukwepa hayo maneno. Lazima warudi waende kwenye taratibu.
Mimi nafikiri siku watu wa fedha wakiingia hivi kwenye vilabu kuona hii mizunguko ya hela inavyofanyika, kunaweza kuwa kuna tatizo kubwa.
Warudi kwenye utaratibu. Na ndio maana anasema wabishane kwa hoja za kujenga.
Wakae wamalize, bwana sikiliza wewe sawa, hiki kitu unachokifanya ni cha heri, lakini ili na sisi
Na huyu kwa mfano huyu na huyu hapa, huyu anayeamua labda yeye anatoa funds, anaamua kumpa kocha, kumlipa kocha, kumlipa mchezaji. Pia ana imani labda na viongozi kwamba huu mzigo nikiuleta kwenye account huku
Huo sasa mtihani mwingine.
Hapo sasa ndio kwenye mtihani hapo.
utatumika kwa mengineyo. Ndio maana nasema wakae chini kwa sababu umeelewa?
Wakae wajadiliane. Ile viongozi wetu wanaaminika?
Sasa sasa huwezi kukosa imani na
Wewe.
Wewe Njenge wewe.
Njenge, kuna kiongozi kimtazama tu, huyu ndio mimi nitie milioni 100 hapa.
kwani wewe unampa kiongozi unapeleka kwenye club?
Na ndo
Yes, ana access ya kutoa.
yeye anasema kwenye barua.
Kwani signatory wa hizi timu kina nani? Si ndio viongozi? Kushamtilia bilioni 2 pale. Bilioni yani anafikia hizo zote ndio nikalipe nipe mishahara. Afu bana kuaje? Bwana fanya maarifa hapa kwa milioni 30 tuweke sawa.
Kwa hiyo nataka kusema viongozi wanafanya hizi taasisi ziwe haziaminiki au?
Tutajua mbele huko. Siku na mechi inakuja ya Simba na Yanga tutafikia mashimo. Na of course kuna aina la baadhi ya viongozi wanaoingia kwenye hizi taasisi si waaminifu na hawaingii kwa faida ya mpira, wanaingia kwa maslahi yao.
Na ndo maana ukisoma hiyo barua anasema kwamba sisi vile tuna, yani anasema vyanzo vingine vya Yanga waingilii. Wao wanasimamia cha kwao wanachokiingiza nje ya makubaliano. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wanataka wahakikishe nini yale malengo ya hiki kinachotoka yanafikiwa.
Yaani unaisimamia shilingi yako moja mpaka inapoishia.
Nukta kwa nukta.
Lakini
Ukiacha ihe njiani watu wanaweza wakaipitia.
Hakuna kona kona.
na huku tunasema kiutaratibu anatakiwa achukue kama atakasaidie ingie kwenye mfumo rasmi.
Sasa ndo hapa sasa
Alafu mfumo rasmi ndio facilitate ulipe kocha, ulipe sign on fee.
mfumo rasmi
Huko kwenye mfumo rasmi.
Azipa makubaliano kati ya anayesaidia na huyu muhusika ili kutengeneza nini? Rekodi nzuri ya matumizi na mapato.
huo mfumo rasmi unaaminika?
Sasa ndio maana wakae, ndio maana tunasema hizo pande mbili wakae wayamalize wenyewe.
Unaweza ukasema natia mzigo mshahara wa wachezaji.
Sisi huku kwetu
Unaweza ukasikia wachezaji wengine wamelipwa, wengine hawajalipwa.
wengine hawajalipwa.
Na wewe umetoa pesa wa kulipa wachezaji wote, umeshaingia kwenye.
Wakati we mzigo umeshautoa upo.
Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanaotoa fedha zao, mtu anaamua mimi madamu hii fedha, na kwa sababu fedha yenyewe anayoitoa sio kwenye ya makubaliano, ndo anaamua kuisimamia mwenyewe shilingi yake ya kwanza mpaka ya mwisho.
Mwenyewe. Kwa hiyo umekubaliana na mimi kwamba wao wenyewe hao wawili wakae chini wenyewe
Ndio.
Wakae chini hapa kuna
wafikirie kwa faida ya club.
Wayajenge.
Na maana mimi mazungumzo yangu kutoka mwanzoni, wote wawaze maslahi ya club.
na club.
Wakikubaliana tu
Kuna mahala hawaaminiani nahisi.
watoe hiyo doubt hiyo, hata shuhudia ya mambo.
Bwana sikiliza. Mizigo yote iliyopo ndani ya makubaliano ya kimkataba mimi nitaileta kwenye account ya club. Lakini mizigo mingine ninayotoa mwenyewe kwa mapenzi yangu, kwa mahaba yangu na hii timu, nitaisimamia shilingi moja mpaka senti ya mwisho.
Sasa athari yake ndo kama ulivyoeleza Rwambano kwamba
Sasa athari yake ndio hiyo.
Mshahara, mimi nafanya kazi Clouds Media Group, mshahara unatoka kwenye kampuni nyingine.
Mshahara unatoka kwenye kampuni nyingine, kitu ambacho sio sawa.
Haikai sawa hiyo.
Je, taratibu za kifedha hii inaruhusiwa?
Obviously haiwezi kuruhusiwa.
Watatusaidia wataalamu wa fedha.
Unajua konda daladala na dereva wanatakiwa waelewane. Kama kuelewana, konda anapiga.
Konda ananufaika. Kwa sababu ndio anashika hela.